Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, I hope full utakuwa uko poa na unaenjoy maisha, au sio? Kazi yangu mimi ni kukusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline. Sasa kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Sasa kitu ambacho kimetrend na kumake headline kinoma noma ni kuhusiana na issue nzima ya birthday ya mwanadada Zari the Boss Lady. E bana, katika ukurasa wa Instagram wa Bwana Diamond Platinumz tuliweza kumuona amemposti mwanadada Zari the Boss Lady na kumwandikia caption fulani hivi ambayo kifupi ni ndefu, lakini na watu wakasema kwamba Diamond amejirudi na issue kama hizo hapo. Ila katika issue ya caption na issue kama hizo hapo ni kwamba Diamond alimposti Zari na kuelezea tu kitu jinsi gani anavyomheshimu na kumpatia watoto wake wawili na anavyomjali na issue kama hizo hapo. So tukaona mwanadada Zari the Boss Lady amereply na kuandika asante, pembeni kukawa na ka emoji cha uwarozi. So pia tukamwona Bosi Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platinumz katika ukurasa wa Instagram wa page ya mwanadada Zari the Boss Lady amereply katika picha ya mwanadada Zari na kumwambia kwamba sasa lile ua ambalo umeposti kale ka ua kadogo katika picha ile kule ambaye ameposti Diamond Platinumz, fanya ukaposti huku, yani kale ka ua ambacho umecomment, fanya ukaposti huku kiukubwa zaidi, hapo ndo utakuwa umetisha sana. Yani alimshauri, na mwanadada Zari the Boss Lady alisema sawa kaka Bosi T, yani sawa kaka Bosi Tale, usijali nitaliposti ua hilo katika peji yangu. Na hicho ndo kitu ambacho mwanadada Zari alimaanisha kwa kuandika kwamba sawa usijali kaka Bosi Tale. So hicho ndo kitu ambacho kimetrend na kumake headline. Sasa watu wakajiuliza kwamba mwanadada Zari ataliposti lile ua, na je akiliposti inamaanisha watarudiana na Diamond Platinumz? So wewe mwenyewe unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, na usisite kudropisha comment yako, kwani hicho ndo kitu ambacho, na pia kugonga like, kushare na video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu cha msingi zaidi, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day uno. Mia Maucho, yani bye.